Beki huyu kutoka Mali ajuta kusajiliwa Yanga, acheza dakika 45 tu. Naam, karibu sana mtazamaji wa Richsports, lakini pia vile vile tuko sambamba kabisa na Sana Sport, subscribe kwa wingi. Beki wa kati wa kimataifa kutoka Mali almaarufu kama Mamadou Doumbia hajaonekana uwanjani kwa muda mrefu akiwa na jezi ya timu hiyo kwenye mechi ya mashindano, lakini mwenyewe ameamua kuvunja ukimya na kueleza hali aliyokutana nayo Jangwani tofauti na matarajio yake na kuweka msimamo. Doumbia alisajiliwa dirisha dogo akiwa kwenye michuano ya fainali za CHAN za vijana akimchomoa Gael Bigirimana. Ameshindwa kupenya kikosini mbele ya mabeki wa kati wa timu hiyo akiwemo nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahimu Abdalla almaarufu kama Baka, aliyeingia kwenye mfumo wa kocha Nasri Nabi na kuonesha kiwango kikubwa. Beki huyo aliyesajiliwa kutoka klabu ya Stade Malien ya Mali tangu atue Yanga amecheza dakika 45 katika mechi ya kombe la shirikisho za Azam ASFC dhidi ya Linyo Rangers, mchezo uliopigwa Januari 29 mwaka huu 2023, na watetezi hao wa taji hilo walioshinda mabao 7-0 kwenye mchezo wa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Akizungumza na Richsports, lakini pia vile vile sambamba kabisa na Sana Sports, Doumbia alifunguka na kusema, nisikize kwa makini na nukuu alichosema: wakati mwingine soka ni katili sana, nimecheza michuano mikubwa na yenye ushindani wa juu, lakini nimekuja huku sichezi, hilo haliwezi kuondoa kwenye malengo na maisha yangu ya soka. Najua katika soka changamoto ni kawaida, ila inahitaji moyo wa ujasiri na kutokata tamaa, kwani kila jambo lina wakati, na ninachojua mimi ni beki mzuri, ukifika wakati wangu nitacheza na watu wataniona. Licha ya kutocheza, beki huyo alisaini mkataba wa miaka miwili, alisema. Nisikize kwa makini, hii ni Richsports, vile vile tuko sambamba kabisa na Sana Sports. Na nukuu kilichozungumziwa, nisikize kwa makini. Katika maisha haiwezekani kila siku mambo yakakuendea vizuri. Kuna wakati unapitia changamoto ambazo zitakujenga na kuinuka kufanya vitu vya ubora wa juu, na nikiamini kipaji changu. Doumbia aliingia dirisha dogo sambamba na kiungo Mudathir Yahya na mshambuliaji kutoka Zambia Kennedy Musonda ambaye amepata namba. Na nukuu, nisikize kwa makini. Najiuliza na inanifanya nishangae, maana mchezaji unapochukuliwa dirisha dogo ni kwa ajili ya kucheza na kuongeza nguvu, alisema. Nabi aliwahi kusema bado hajaingia kwenye mfumo wangu, apambane. Subscribe kwa wingi.